Reverend Muthuri, the clergy, His Excellency the President, the Deputy, all protocols observed, ladies and gentlemen, wa Kristu, Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe, si Bwana Mutuma. Bwana Yesu asifiwe. Turitaengwecia Mwathani. Mwathani no mwega na magita yonthe. Your Excellency, karibu sana hapa Meru. Kwa wale ambao ni wageni, naitwa Reverend Isaac Mutuma M'Ethingia, Governor wa Meru. Your Excellency, haya mafuta ambayo yamebarikiwa leo, haya mafuta ambayo yamepikwa siku ya leo ya kubariki, ya kuanoint, ya kuendesha mpaka mwaka ujao, ni mafuta muhimu sana haswa hapa kwetu Meru, kwa sababu ile amani tuko nayo hapa Meru, I want to attribute it kwa maombi ya wakuu wetu wa kanisa la AIPCA. Ninaomba ikiwezekana, kwa sababu last year mlikuwa Bahati kule pande za Nakuru, si ndio? Wapi? Nairobi. Kila mwaka mumekaribishwa kutengeneza mafuta hapa Meru. Inawezekana? Mama unasema iwezekani. Hakuna kitu yenye iwezekani, kila kitu inawezekana. Kwa sababu kama Wameru tunahitaji hizi baraka. Tumefunzwa siku ya leo ya kwamba kuna baba watano. Baba mmoja aliye mbinguni, baba wa taifa, baba wa kiroho ambaye ni Archbishop wetu Reverend Muthuri, na baba biological father mzazi. Leo nitaongelelea mababa wawili, wa mbinguni na wa kitaifa. Baba wa mbinguni anatumia miguu, midomo, kichwa, akili ya baba wa taifa kuendesha nchi yetu ya Kenya. Baba wa taifa, familia ya Kenya is made up of 48 members of the family. The national government akiwa ndiye baba yetu, ukiwa kiongozi wake, uko na watoto 47 ambao ni counties zetu za Kenya. Baba wa taifa uko na mtoto wa 12 anaitwa Meru. Wale ambao ni Wakristo na tuko na makuhani hapa, mimi pia ni mmoja wenu, tunajua what it means kuwa number 12 kwa Biblia. Number 12 ni namba ya ukamilifu, ni namba ya ujasiri, ni namba ya maendeleo, ni namba ya utendakazi kwa utukufu wa mbinguni na pia utukufu wa hapa nchini. Baba yetu, kwa mtoto wako wa 12 ambaye anaitwa Meru, wale wengine number 1 mpaka 13 kwenda hivi wako sawa. Mtoto wako wa 12 kidogo ako na tumaumivu. Na huyu mtoto ndiye mtoto wa ukamilifu, ndiye mtoto wa completeness, ndiye mtoto kama ako sawa, the rest of the family iko sawa. Waziri Moses Kuria tumekuwa naye hapa asubuhi. Kwanza ni kushukuru, umekuwa na sisi hapa the last 3 weeks, umekuwa nasi hapa ukatuachia maendeleo mengi, and I want to give you a feedback. And my feedback, Your Excellency, is very positive, kwa sababu Waziri Moses Kuria amenipa ripoti leo asubuhi ya kwamba zile barabara zote uliacha Ukisema zitatengenezwa kuanzia Keria mpaka kule Igembe North, area inaitwa Ndomoru, barabara zote ameniambia kuna zote ma engineers wameripoti kazini. Kwani hamjasikia nimesema nini? Piga makofi vizuri. I'm giving our father a feedback. Baba yetu, njuzi nimepigiwa simu na PS wako wa defense, Mheshimiwa Mariro, akaniambia rais alikuwa Meru 2 weeks ago, akaacha amesema Meru Teaching and Referral Hospital ifanyiwe kazi fulani ndio ichukuliwe na national government tuendelee kuhudumia watu wa Meru. Akaniambia wiki ijayo anakuja Meru pamoja na maafisa wako wa Ministry of Health, wakuje watembee hospitali yetu, na pia the same department, Ministry of Defense, waende kwa stadium ya Maua waangalie ni kazi gani imebaki, ndio mambo iendelee kama ulivyoamrisha. Kabo kuringa mpe ya kabo tekwenda. Napea baba yetu feedback. Baba yetu feedback kidogo ambayo mtoto wa 12 analia ni kwamba kuna Mfilisti, kuna Goliath. Goliatho anatokea pande ya Igembe North, anatokea pande za Northern Grazing Zone za Meru. Huyu Goliathi anatuuliza Mungu wenu ako wapi? Anatuuliza pia baba yenu ako wapi? Leo tunataka kumwambia tuko na baba. Tunataka tuambie huyu adui wa Meru tuko na baba, tuko na insecurity. Mafuta haya ndio yataleta uponyaji siku ya leo. Rais wetu, kuna watu wanne wameuawa wiki hii. Sasa kama Meru tunabaki tukiwa desperate, we don't know what to do. Nitakuomba ruhusa kama governor wa Meru, tutengeneze marungu tupitie hapa. Nipe tu ruhusa. Unajua wa Meru si waoga, katwethaira tubugai atukuangi waoga baba, ni vile tunajua tuko na baba ambaye anatupenda. So kwa sababu baba uko, sema jambo moja tu na Meru itapona. Amri jeshi mkuu, amrisha majeshi waingie hapa. Kama ulimaliza Al-Shabaab Lamu, ukatengeneza Kenya Baringo West Pokot, hii ni nini iko hapa? Tumutu tuwili tutoto ya miaka 12 inahangaisha community. Si mnaona ni uchungu? Ni uchungu. Watu wanne hawajazikwa. NPR ambao ni maafisa wako umetupea. So utuachie kama county government, tumewaiver deni ya kuweka mwili, na hiyo haina haisaidii. Maafisa wako wamefuata bunduki tatu wakarudisha, lakini maisha ya watu wako, wa mtoto wako wa 12, watu wanne haijarudi. Bunduki ni muhimu, maisha ni muhimu zaidi. Unajua kama tumesema mtu ameuawa, ng'ombe ni tayari wameenda. Kama mfugaji ameuawa, kwani ng'ombe wako wapi? So Your Excellency, ni jambo moja tu inatakiwa kwako, amri moja, na Meru tupone.
Tumeongea na your deputy this morning, akatuambia solution ya hiyo Northern Grazing Zone ni conservancy. Amenipa appointment on Tuesday na viongozi wetu, twende tuone vile tutafanya. Ulimpa kazi. No, before nitoke kwa hiyo, hao watu hawana insurance cover, hawalipwi last, inaitwa last expense respect. So wewe Dandi ukisimama hapa, tupange na cash, kila familia ikipata milioni 5 ama ile utaamua, waachwe kwanza, tupange mazishi, alafu pia tupange masomo yao kidogo, na hatutaki kukufix, tunajua mambo ya Kenya ni mingi. Ingine ni stadium yetu hapa Kinoru Stadium imetengenezwa kwa miaka 7. Tunaomba uturudishie hiyo stadium ikiwa vile iko, kwa sababu tumengoja iwe completed na yule contractor aliwekwa pale haifiki mwisho. Wacha irudi kwa Meru County Government tuitumie. Ukitupanga kwa hii budget yenye tunaingia ya mwaka ujao, tutakurudishia utumalizie. Ama vijana mnataka aje? Si ndio? Namaliza nikisema nimesikia Sister Judy umeombewa kazi. I recommend, I know her, a very hardworking lady. Kuna mwingine pia ameapply kazi ya chairperson wa National Police Oversight Authority, anaitwa Doreen Nkatha Muthaura. Pia naye baba yetu, ukituonea huruma, uwape hawa warembo wawili, daughters of this county, nafasi za kazi, tutaendelea kukushukuru na pia kukuombea, na tukisema kanisa la AIPCA, ile amani iko kwa hii kanisa ndiyo amani iko Kenya. Kwa hivyo muendelee na hiyo amani. Tunashukuru sana Your Excellency, sitaki kuchukua muda mwingi, nataka kuchukua nafasi hii nimkaribishe kijana wetu mchapakazi Profesa Abraham Kithure. No, ilazima buringire nchamba eye turukimi. No kumenya mathina ya yonthe tukua twimwira na Kimiru. Mathina ya yonthe tukua twimwira na Kimiru. Na kanyere kainacua no Ameru inge kwibekuo. Kanyere kainacua no ringire nchamba yetu rukimi tukaribishe Abra. Karibu sana. Karibu Your Excellency, karibu.